Siku ya jana niliona Marioo ameposti kitu kuhusiana na ujio wa wimbo wake, then shabiki akamjibu akasema hatuendi kuview, akamwambia huna ubavu huo. Umeshanielewa? Hiyo issue ime take attention sana. Unajua, mwisho wa siku kila mtu anachukua jukumu la mwenzake. I don't know why. Yaani wewe kama unataka kwenda kuview wimbo usiseme hatuendi, sema wewe huendi. Ndio kitu ambacho mimi naamini Marioo alikuwa anamaanisha. Sisi tusipoenda kuview wimbo wa msanii fulani hawezi kuishi, sio kweli. Na ndio maana hii huwaga nasema msanii lazima uwe na uwezo wa kutengeneza fan base nje ya mipaka ya Tanzania. Nilimtolea mfano Diamond, nikamtolea mfano Juma Jux, nikamtolea mfano Rayvanny. Ni watu ambao hata usipo view, hata local mashabiki wa ndani wasipotaka kuview nyimbo zao watatengeneza numbers. Mfano mdogo tu, mashabiki wanasema hawaendi kwenye shows za wasanii, lakini leo Diamond katangaza shows mataifa karibia manne nje ya Afrika, atatengeneza pesa na nje, hata kama msipo view anatengeneza, hata msipoingia kwenye show zake anatangaza show za nje tu. Lini wewe umemwona Diamond anafanya show ndani ya Tanzania? Achana na mambo ya Wasafi Festival ambayo yamepita muda. Show yake kaiandaa Tanzania lini? Unataka kuniambia hali hiyo ni moja, lakini pili, Tanzania na watu karibia milioni 60. Umeshanielewa? Haiwezekani asilimia kubwa ya watu wote wanakataa wasanii. Ndio kitu ambacho Marioo anamaanisha. Kuna watu wengi mno, usipo view hata view mwingine. Na pia nimeona Marioo wimbo wake umetengenezwa na AI kama vile alivyokuwa Nandy na Juma Jux. Hii utaalamu umetoka Nigeria. Wa Nigeria wamesha wako ahead of, umeshanielewa, wako mbele ya muda yani wale. So sasa hivi wakiona ngoma inafanya vizuri, wao wanaiingiza kwenye mfumo wa AI, wanawapa details, inatengenezwa video ya msanii. So kiukweli ni video fulani ambayo inavutia, inaonyesha teknolojia inavyoenda spidi. Teknolojia inaenda spidi leo hii, yani katika watu ambao wanapata shida sana leo hii ni madirector, even ni maproducer. Nimeona mpaka AI zinatengeneza beats. Though huwa malipo yake ni madogo. Kama kitu chako kimetengenezwa na AI, aidha kuna vigezo ambao wanavyo, msanii huwezi kupata hela ni kama inavyotengenezwa ile asili na producer studio. Kwa AI watakutengenezea, lakini jua huwezi kunufaika kwenye upande wa malipo. Na ukienda pia kwenye peji ya Marioo amekuwa akitease kitu kinaitwa Olua, God forgive me. Marioo anazunguka kwa wasanii mbalimbali, na hisi huu ni moja ya ubunifu ambao anaufanya. Yeye ameshika mic kama mtangazaji, then anawauliza watu ni unaelewa nini maana ya Olua. Amezunguka kwa wasanii wengi sana, akina AY, akina Country Wizzy, akina Conboi, akina Young Lunya na mastawa, akina Chino Wanaman. Amekutana na Chino Wanaman. Yeye alisema ngoma ijayo inaitwa Shetani, lakini nao wanapromote kitu kinaitwa Olua.